Timu tishio ambazo zinazofanya vizuri hususan katika kipindi hiki cha muda mrefu takriban miaka 4 mpaka miaka 5 unapokuwa ukizungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa hivi sasa wanayo pia wanashangaa kwa nini timu hiyo ambayo ilikuwa ikifanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wenyewe pia wanashangaa mbona imekuja kucheza katika michuano ya kombe la shirikisho. Lakini yote ni 9-10, hawajaibeza kutokana na kwamba wanafahamu ubora wa timu ambayo wanakwenda kukutana nayo ni dhahiri shahiri msimu huu. Basi wamedhamiria kiubaga unaga kuelekea katika mchezo huo.
Unavyojaribu tu kukitazama kikosi cha Simba Sports Club na kikosi cha Tripol, unadhani ni kikosi gani kimekuwa bora zaidi kwa michezo ambayo Simba wamejaribu kuicheza, michezo miwili katika ligi kuu na hii michezo ya kirafiki? Unavyokitazama tu kikosi cha Simba, na imani umesha baadhi kuona viklipu vya ama michezo ya Simba ambayo anayoicheza hapa nchini Tanzania, na unavyokitazama kikosi cha Tripol, unadhani huu mchezo utaenda kuamuliwa katika eneo gani?
Nimefika nchini Libya, nina almost karibia wiki 3 niko hapa kwa ajili ya kufuatilia na kujua hamasa za klabu hii ya Al Ahly Tripoli ambayo inatarajiwa kufanya makubwa katika uwanja huu, na kweli hamasa zimekuwa kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo wao, japo pia hapo juzi walitoka kucheza michuano ya ligi Datola Tlo ambayo nilikuwa nikikisha kuambia ambayo imefanyika na wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Nilipata bahati ya kuzungumza na miongoni mwa wachezaji, lakini pia baadhi pia mashabiki na wenyewe pia wakawa wanazungumza kwamba miongoni mwa timu ambayo zilizoshuka kiwango kwa msimu huu ni dhahiri Al Ahly Tripoli imeshuka kiwango msimu huu, japo imejipanga na kurudisha mashambulizi ya kwake nje na ndani ya uwanja. Ndio maana unaona inatumia nguvu kubwa sana hata katika dirisha kubwa la usajili ambalo limekwisha kufanya, wamekwenda kumchukua mchezaji kutokea taifa la Angola, si mwingine ni la Mlipea Mabululu ambaye amejiunga na kikosi hichi. Lakini pia vile vile ya taarifa ambazo zilizokuwa nazo pia, mchezaji yule hakumaliza dakika 90 katika mchezo kwa sababu aliumia. Mabululu aliumia ndani ya mchezo wa wiki iliyokwisha. Sasa yote 9-10 bado klabu ya Al Ahly Tripoli hawajatoa taarifa kamili kuhusiana na Mabululu kama anaweza kuiwahi mchezo wa Simba Sports Club ama atakwenda kukutana nao katika mchezo wa marudiano. Lakini yote kwa 9-10 wanaonekana Al Ahly Tripoli hawa ndio mtegemezi wao mkubwa ni huyu striker wa kwao Mabululu. Kama amekwisha kuumia, nadhani huu ndio utakuwa wakati mzuri kwa washambuliaji wa mabeki wa Simba kuto kupata wasiwasi, lakini wanabidi pia wasibeze. Wana mchezaji mwingine anatokea katika taifa la Ghana, Biseo Makeke, ambaye naye mwenyewe pia pengine huenda kocha akamtumia kama mbadala sahihi wa Mabululu, kwa sababu mchezo wa hapo juzi Mabululu aliumia na alitolewa nje dakika ya 76 ya mchezo. Lakini kumbuka wakati anatolewa nje ndani ya dakika 76 ya mchezo, tayari kikosi cha Al Ahly Tripoli kilikuwa kinaongoza mabao 2-0. Miongoni mwa magoli ambayo yalifungwa na katika mchezo huo, Mabululu pia aliweza kufunga goli kunako dakika ya 39 ya mchezo akiunganisha pasi kutoka kwa winga Grayson Matola ambaye liliweza kupachikwa bao la heda ambalo lilifunga striker huyu Mabululu. Dakika ya 76 Mabululu aliumia akaondolewa na Machela, lakini bado uongozi wa klabu ya soka ya Al Tripoli haukuweza kutoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji huyo Mabululu, ni kipi haswa ambacho kinachoendelea kutokea kwake.
Umetaja hapo kuhusiana na majeraha ambayo aliyokutana nayo Mabululu. Huu ni usajili mpya, na ukumbuke kwamba Simba nao pia walihusishwa kumuhitaji huyo mchezaji Mabululu kutoka hapo nchini Angola. Unadhani ni timu mbili zinaenda kukutana na timu mojawapo ilikuwa inatamani kupata huduma ya Mabululu. Unadhani ukitazama kikosi cha Simba Sports Club, nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuweza kupata matokeo katika ardhi ya ugenini huko nchini Libya?
Cha kwanza unabidi niwakumbushe kwamba kwa kikosi cha Simba, Simba sio kama ni timu mbaya, hapana. Simba ni timu nzuri, japo tu muunganiko bado haujakwenda kuwa mzuri kweli kweli. Lakini pia kwa wachezaji mmoja mmoja na wachezaji wa kuamua mchezo hakuna shida, wanaweza kuonekana, wanaweza wakaamua. Lakini pia miongoni mwa majina ambayo yanayotajwa katika ardhi ya Libya kuhusiana na wachezaji hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa majina ya kina Joshua Mutale, miongoni mwa majina ya Ateba Christian Leonel Ateba, lakini pia vile vile miongoni mwa majina hatari kweli kweli anatajwa katika taifa la Libya ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, si mwingine ni Debora Fernandez. Wanamtaja vibaya mno, hususan kabisa kuelekea katika mchezo wa ligi kombe ya shirikisho barani Afrika. Lakini kikubwa tunachokifahamu sisi ni utimamu ambao Simba unao, lakini pia backline pia nyingine ya Simba ambayo mashabiki wengi wanaizungumzia huku ni timu ambayo si ya kuibeza, lakini yote 9-10 miongoni mwa majina ambayo yamewekwa kwenye vinywa vingi vya mashabiki wa Al Ahly Tripoli ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba, si mwingine ni Debora Fernandez. Wanamuogopa vibaya mno yeye pamoja na Ateba.
Umezungumzia Debora Fernandez Mavambo. Huu ni usajili mpya kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Amefanya vizuri sana katika michezo miwili ambayo Simba wameenda kucheza. Ukienda kutazama kwenye ile renki ya CAF, Simba ipo katika top 10 pale, lakini Tripol wao hawapo. Hii inaweza ikamfanya Simba kuwa favorite, kuwa vizuri zaidi kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu yeye yupo kwenye top 10 katika vilabu 10 bora barani Afrika.
Sidhani kuwepo kwa miongoni mwa vilabu bora 10 barani Afrika ndio vikufanya uweze kuibeza timu nyingine. Yaani nitakuwa nimetumia vigezo sijajua kwa sababu hata huyo bingwa mwenyewe Al Ahly anapokuwa akienda katika michuano ya kimataifa ni lazima amheshimu mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. So kwa upande wangu mimi sidhani kama hiki kinaweza kuwa kigezo kikubwa eti ukubwa wa Simba kuwapo miongoni mwa vilabu bora 10 barani Afrika ndio aende kuogopewa na Al Ahly Tripoli. Kumbuka huu ni mchezo wa knockout, chochote kinaweza kutokea. Simba anaweza akaja amefika katika taifa hili la Libya anafungwa goli 3, Libya wanakuja huko Tanzania wanazuia, Libya amepita, Simba ametolewa nje. Kwa hiyo hii katika hatua kama hizi nadhani mwenyewe moja kwa moja hata hawa Al Ahly Tripoli wenyewe wameweka nguvu yote kubwa katika mchezo huu ambao watakwenda kuupiga wakiwa nyumbani hapa Libya, Motenave Selaka. Lakini yote kwa 9-10 tunahitaji kuona kikosi kizuri ambacho kitakachokwenda kuipeperusha bendera yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika taifa hili la hapa Libya, Al Ahly Tripoli. Lakini watu wengi wanachokizungumza kwamba pengine kama Simba akija kwa kuwadharau timu hii Ahly Tripoli, basi kuna dhahama kubwa itakayokuja kuwakumba katika uwanja wa Genesis Park hapa jijini Libya.
Unavyoutazama huu mchezo kwa jicho la tatu, jicho la kichambuzi zaidi, kati ya wenyeji Al Ahly Tripoli dhidi ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, unautazama kwenye mchezo utakuwa magoli mangapi? Na ukitazama kikosi cha Simba na kikosi cha Tripoli, wewe unaenda kubeti wapi, au nani ambaye unampa asilimia kubwa sana kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa pili, yule ambaye atakayeweza kuzichanga karata zake vizuri kwenda katika hatua ya group stage? Nani ambaye wewe unaona kabisa huyu ana nafasi ya kwenda kutokana na ubora wa kikosi chake?
Mimi nadhani kila mmoja achange karata zake vizuri anapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Simba anaweza akawa amekuja hapa, anaweza akaja amekuja hapa Libya akafungwa goli 3 kwa sababu ameshindwa kuzichanga karata zake vizuri. While pia Libya anaweza akaja na kutengeneza tu mentality tu ya kwamba tunakuja kutoka katika taifa la Tanzania, lakini yote 9-10 tunabidi kwenda na planning strategically ya mchezo. Kama mchezo wa kwanza tuliweza kupata ushindi, ni dhahiri basi tunabidi twende tukaangalia kwamba hata kama tutaruhusu magoli basi asiweze kuvuka idadi ya magoli ambayo tuliyapata nyumbani, kwa sababu magoli ya kwanza ambayo tumeyapata nyumbani ndio mtaji wetu tosha kuelekea katika hatua inayofuata. Lakini yote 9-10, mimi kwangu nina imani ya kwamba yoyote atakayechanga karata zake vizuri ana uwezo moja kwa moja kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini yote 9-10 na muunga mkono Simba kutokana na kwamba anajua kucheza michuano hii, anajua kufanya kile anachoweza kukifanya. Lakini bila kuwasahau hata hawa Al Ahly Tripoli waliweza kufika katika ardhi ya Tanzania, walifungwa goli 3 dhidi ya Biashara United. Kama waliweza kufungwa goli 3 dhidi ya Biashara United, sembuse Simba kuwafunga zaidi ya goli 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa watu hawa.
Sawa, kwa kumalizia tu kwa haraka haraka, kwa kumalizia tu, unawapa tahadhari ipi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni eneo gani wanatakiwa waende kuboresha kuelekea katika mchezo huu? Wewe Neimani umekitazama kikosi kizuri cha Tripoli, unadhani Simba wanatakiwa eneo gani waende kulifanyia kazi na eneo gani wanahitajika kwenda kufanya maboresho ili kwenda kupata matokeo mazuri katika ardhi ya hapo nchini Libya?
Kama Mabululu atapona, mabeki wa Simba wana kazi. Nimalize tu kwa kusema hivyo. Kama Mabululu atawahi mchezo dhidi ya Simba, mabeki wa Simba watakuwa na kazi ya kumzuia, kwa maana ni mchezaji mwenye tactically, mwenye fitness, lakini pia mwenye speed na mwenye IQ kubwa ya kuangalia ni wakati gani nijiposition, ni wakati gani niweze kufunga goli nikiwa katika wakati sahihi na muda sahihi ambako pasi inakuwa inapigwa. Hivyo kwa mabeki wa Simba wanabidi waende na tahadhari hii ya wasimbeze sana huyu mchezaji wao, kwa maana ya kwamba ndiye mchezaji pekee na mchezaji tegemezi wa klabu ya Ahly Tripoli. Otherwise hawana maajabu makubwa kihivyo kama vile ambavyo wengine wanavyofuata. Lakini yote 9-10, kila mmoja achange karata zake aweze kuondoka na alama 3 muhimu katika mchezo wake anapokuwa nyumbani na ugenini.
Sawa, tunashukuru sana ndugu yetu Ashraf Salim kutoka hapo nchini Libya, na tunashukuru sana kwa uchambuzi wako, na tutaendelea kukutafuta ili utuambie nini mangapi ambayo yanayoendelea huku baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuondoka siku ya tarehe 10. Tunashukuru sana ndugu yetu kutoka hapo Libya.
Nakushukuru pia naye kutokea Tanzania. Kila la heri.
Sawa, huyo alikuwa ni mchambuzi wetu kutoka huko Libya akijaribu kutupitisha kwa haraka zaidi kuelekea katika mchezo huo wa kombe la shirikisho, ingawa Simba wao wataondoka hapa nchini Tanzania tarehe 10 Septemba kuelekea huko nchini Libya kwenda kuwakabili Al Ahly Tripoli, mchezo ambao utaenda kuchezwa Septemba 13, na wamemsikiliza hapo.